Kumekuwepo na mvutano baina ya mawakili ambao wanasimamia kamati ya uchaguzi ya TFF, lakini pia wale mawakili watano ambao wamekwenda kutaka BMT wasimamishe uchaguzi wa TFF kutokana na kile ambacho kinaendelea na kinatajwa wagombea mbalimbali kukosa endorsement. Naomba niwekee sawa hili kwa uelewa wako kisoka, lakini kwa uelewa wako pia kisheria, kuna kitu chochote ambacho kwa kinamzuia pengine rais wa TFF Wallace Karia kupata zile endorsement zote tano yeye peke yake?
Wanasema kuwa haya mambo ya mpira yana taratibu zake na yana kanuni zake na sheria zake. Pamoja na hilo, endorsement ni utaratibu wa kiuchaguzi ambao uko kwenye fomu za uchaguzi. Katika utaratibu wa maisha ya kimpira ya kawaida dunia nzima tumezoea kuona hizi endorsement zikitolewa nje ya muda wa kawaida wa uchaguzi. Yaani mfano ukienda kwenye uchaguzi wa CAF, hizi endorsement huwa wanatoa hawa vyama vya nani vinasema tunamuunga mkono fulani, ingawaje it's not documented, inakuwa ni kitu ambacho tumesema tu tunamuunga mkono fulani kwenye uchaguzi unaokuja, lakini haiwi documented kama ambavyo haitwi kama endorsement kama ilivyo kwenye fomu ile ya uchaguzi, kwa sababu kwenye fomu ya uchaguzi endorsement itatoka wakati wa kusaini uchaguzi. Labda sasa hapa ni uelewa wa watu ambao vyama shiriki ambavyo vinahusiana na uchaguzi wa TFF kwamba kile wanachokisema na kile wanachotakiwa kukifanya wakati wa uchaguzi unapokuwepo, je, ni vitu vinavyofanana au havifanani? Hilo ni swali ambalo nadhani linakuwa lina shida kidogo, kwa sababu kuna endorsement za aina mbili hapa. Kuna endorsement za maana ya kusema kwamba sisi kwenye uchaguzi ujao tutamuunga mtu fulani mkono pasipo kusaini nyaraka zinazomuidhinisha yule mtu kuwa sehemu ya hiyo nafasi. Lakini kuna aina ya pili ya utekelezaji wa hilo zoezi ambao ni wakati wa fomu za uchaguzi zinapotokea. Sasa mkanganyiko umetokea wapi kwenye hili jambo? Kwa uelewa wangu, kwa kadri nilivyolisikia, ni kwamba inaonyesha kwamba document inayohusiana na huu uchaguzi, yani zile nyaraka zinazohusiana na uchaguzi, rais aliyoko madarakani alikwisha kuzisaini hata kabla ya uchaguzi kutangazwa.
Okay.
Sasa hilo ndio linaloleta ukakasi na shida. Watu kusema kwamba tutamuunga mkono fulani ni kitu kimoja, lakini kusaini nyaraka ambazo ziko nje ya muda halali wa nani ni kitu kingine. So kimsingi kwa mazoea ya taratibu za kifootball na maisha ya football hadi FIFA, hivi vitu huwa vinafanyika katika mtindo wa kusema tunamuunga mkono fulani katika uchaguzi ujao, tutamuunga mkono fulani. Inakuwa inajulikana mapema vyama vinavyomuunga mkono yule muhusika. Kwa hiyo baada ya kufika muda wa uchaguzi, zile nyaraka zinapotoka, wale watu wanakuwa walishaweka wazi wanamuunga mkono fulani. Kwa hiyo hata kwenda kusaini hizo endorsement wanasaini kwa ajili ya huyo fulani. So mi nadhani kwa sasa ni kama vile mikono ya baadhi ya watu itakuwa imefungwa, kwa maana ya kwamba hata watu wanaolalamika kama BMT na serikali hawataingilia, maana yake hawa watu wanaolalamika watakuwa wanalalamika bure, kwa sababu ni utaratibu ambao upo katika mtindo wa maisha ya kawaida ya FIFA. Alafu kitu kibaya kuhusu mpira, mpira si mchezo wa chenga chenga. Watu wa mpira wengi ni watu wa janja wajanja. Ukisikia mtu anaitwa mtu wa mpira, maana yake ni mtu fulani mjanja mjanja hivi, anajigeuza geuza katika mazingira ambayo wakati mwingine hata sio salama, sio ya ukweli, ya uongo na nini, lakini anajigeuza geuza hivyo hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unaweza ukakuta hawa watu hizo endorsement pamoja na kuwa walizisaini siku nyingi zamani, lakini inawezekana zilikuwa hazijawekwa tarehe, labda tarehe ikawekwa ya leo. Unabishana na mtu ambaye yuko kwenye madaraka. Hizi kamati ziko chini yake, sio huru kiasi hicho ambacho nyie mnafikiria. Kwa sababu hata katibu wa hizi kamati karibia zote ni katibu wa shirikisho ambaye ni mwajiriwa wa huyu mtu ambaye yuko madarakani. So kimsingi ni kwamba inawezekana hata hizo endorsement pamoja na kuwa zilichukuliwa nje ya muda wa uchaguzi, lakini zilikuwa hazijawekwa tarehe, zimekuja kuwekwa tarehe wakati wa uchaguzi. Sasa wewe mtu uliye nje unahitaji udhibitisho kutoka ndani, unaupateje? Hauwezi kuupata, hauwezi kuushika, kwa sababu mfano kuna baadhi ya vyama vilifanya uchaguzi baada ya kuwa uchaguzi wa TFF umeshatangazwa, lakini Still ukiuliza utaambiwa endorsement walisaini kwa kumpitisha mtu ambaye tayari yuko madarakani, alishachukua endorsement. Alichukua lini wakati viongozi waliopo ni wapya, waliokuwepo wakati wa uchaguzi huu ni wapya, baada ya uchaguzi kutangazwa ni wapya, lakini endorsement alishachukua, alichukua lini na nani alisaini, na wakati muda wa uchaguzi ulikuwa huko. Hivyo ni vipengele ambavyo vinaleta utata. Lakini sasa swali la pili umeniuliza nani ana uwezo wa kuzuia uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria, TFF ni chama cha michezo ambacho kimesajiliwa chini ya BMT, sheria ya vyama vya michezo ambayo iko chini ya BMT. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba BMT wana uwezo wa kuintervene pale ambapo wanahisi kwamba sheria za nchi hazijafuatwa kwa misingi inayotakiwa. Sheria zao za kusajili na kusimamia hazijafuatwa kwa misingi na namna ambavyo inatakiwa katika sheria za nchi. So wao wana wajibu wa kusimamia hivi vyama ambavyo viko chini yao vyote, vilabu na vyama vya michezo vyote viko chini ya BMT. Kwa hiyo BMT wana wajibu wa kusimamia, wana wajibu wa kuhakikisha kwamba vyama hivi vinafuata taratibu zote za kisheria za nchi na havisababishi mgogoro au mushkeli wa aina yoyote kwenye taratibu za uendeshaji nchi. BMT wanaweza hata kukifuta chama chochote au kilabu chochote pale ambapo inatokea kikionekana kwamba kinakinzana na taratibu za usajili wake.
Na kwa mfano ikitokea BMT hawajaingilia suala hili na pengine hawa wanaweka mapingamizi na malalamiko wakaamua moja kwa moja kwenda mahakamani, nini ambacho kinaweza kutokea hasa na pengine hatua zipi zinapaswa kufuata ikionekana pengine BMT wameshindwa kuingilia suala hili kwa hawa wanaolalamika?
Kama unafuatilia sana haya mambo utakumbuka kama wiki mbili zilizopita au miezi miwili iliyopita kulikuwa kuna kesi ya mwanachama mmoja wa Yanga dhidi ya TFF ambayo inahusiana na masuala ya Yanga na mechi ya Yanga na Simba, mechi ya dabi.
Naam.
Kesi ile iliondolewa mahakamani kwa sababu ya pingamizi kwamba masuala ya michezo yana remedies zake. Yaani kabla ya kufika mahakamani inabidi sheria zinasema lazima ufanye uzitumikishe zile vyombo vyote vilivyopo ndani ya mamlaka yaliyopo. Yaani ufanye kwa Kiingereza wanasema uexploit remedies zote zilizopo ndani ya kanuni mlizojiwekea wenyewe wana michezo kabla ya kwenda nje. Kwa hiyo maana yake sasa, mfano sasa hivi kamati ya uchaguzi imewafuta wagombea ambao watu walitaka wawepo kwa sababu za kukosekana kwa vigezo. Maana yake remedies zilizopo ni pamoja na kwenda kukata rufaa kamati ya rufaa, hiyo remedy ya kwanza. Remedy ya pili baada ya hapo maana yake ni kwenda CAS kupata ufafanuzi wa kikanuni juu ya hizo mamlaka, kwa sababu kwenye sheria za FIFA imewekwa kabisa kwamba mahakama yenye mamlaka ya kufanya hiyo tume yenye mamlaka ya kuingilia hayo masuala ni Court of Arbitration ya ambayo iko chini yao kwa maana ya sheria. Kwa hivyo kama wao wataweza kwenda huko kwenye Court of Arbitration itakuwa ni kitu rahisi, lakini kwa kuexploit mahakama za kawaida kabla ya kufuatilia haya mambo yaliyopo kwenye kanuni zilizopo kwenye mpira wenyewe, inawezekana ikawa ngumu kama ilivyokuwa kwa yule mwanachama wa Yanga ambaye kesi yake iliondolewa kwa sababu ya kukosekana kwa kushindwa kuexploit zile remedy za ndani ya tasnia ya michezo.
Sawa, nikushukuru pia advocate kwa wakati wako pia, lakini kwa ufafanuzi ambao umetupatia kwa siku ya leo. Bila shaka aliyekusikiliza amekuelewa vyema kabisa.
Asante sana.